Mzazi wake ni nani? Toka ndani yake roho uliyetumwa. Kaa kwenye kiti chako cha utukufu. Kaa kwenye kiti chako.
Hamsa natokea Rumbo.
Rombo Shinyanga. Umetokea Rombo kuja kwenye ibada zetu. Nani amekuambia?
Kuna wifi yangu anakaa hapa Kawe.
Alikwambia ufanyeje, ufanyeje?
Aliniambia kuna huduma ya uponyaji hapa.
Nini kinatokea ambacho kimekutesa miaka mingi?
Watoto wangu walikuwa wanasumbuliwa na kuugua mara kwa mara.
Wanaugua mara kwa mara. Ni wangapi?
Wako wanne.
Wako wanne. Unao hapa? Unao hapa wote?
Wote ni
Nini huwa kinatokea kwa watoto wako?
mara nyingi waga wanaota ndoto mbaya mbaya usiku, wanaamka asubuhi wanakuambia mama, tumeota hivi leo.
Wanakuambia tumeota hivi leo. Na kila wakati wanapoota wanasikia kuugua. Wewe mwenyewe
Na mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo linawaka moto.
tumbo huwa linafanyaje? Linawaka moto. Unao watoto? Wangapi wa kuzaa?
Wanne.
Wanne. Waambie watoto wako njoo hapa.
Watoto wangu wote njoo.
Una mume pia? Sogea. Nyote mmetokea Rombo Shinyanga. Watoto wote wanateseka. Wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza yule, wa pili ndio huyo anayegaragara, alafu wa tatu huyo hapo, na mwingine wa nne, na baba yao yuko wapi? Ni wewe. Mnaamini kumuona Mungu akibadilisha historia ya maisha yenu?
Amina.
Mnaamini? Baba, unaamini? Unaamini kuona Mungu anafanya?
Ndio.
Mmetokea Rombo, mmelipa nauli, mnaamini Mungu kufanya jambo?
Ndio. Ndio. Kwa sana.
Yeah. Sogea hapo muone tunavyokomboa mtoto wenu. Sogea hapa. Huyu anakombolewa. Mtolee kitambaa hiki muone kile Mungu anafanya ndani yake. Wakati wanamuotesha huyu mtoto majira ya usiku, mara nyingi huwa wanamchukua, na wakishamchukua wanamfanyisha vitu vya kishirikina. Ndio unasikia mtu anakuwa, watu wanasema mchawi, lakini hajawahi kuroga. Nyota yake ilikuwa ni nyota ya kuwa mtu fulani katika familia, lakini badala yake ile nyota wameigeuza, wameitumia kwa muongo mwingine, yani kwa kichawi. Kuna saa anaweza akaketishwa kwenye vyombo vyao, akasafiri akaelekea mbali, akafanya majukumu ya kichawi, alafu akarudi. Hii imekuwa ni maisha yake tangu akiwa na miaka 3 wanacheza naye, na walikuwa wameshamwekea alama kwamba atakuwa kati ya watu watakaokuwa wakuu kwenye vikao vya kichawi. Lakini atukuzwe Jehova anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko tunavyowaza. Na mtaziona dalili, hivi ndivyo ninavyomtoa kwenye mashimo. Anaitwa nani jina lake? Tamka mama, uko kwenye uponyaji, tamka. Sasa huyu sio Jacqueline. Nataka niite Jacqueline aje. Mahali alikofichwa atakuja. Na mtamuona anatembea kama nyoka. Ile roho ya nyoka ni roho ya adui ambayo ndio inatenda kazi mpaka leo. Lakini namuita Jacqueline. Jacqueline, pale ulipofichwa, come on, kwenye magereza yao, kwenye magereza yao, nakata minyororo yao. Jesus, nakata minyororo yao. Jacqueline, njoo, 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 njoo. Toka kwenye magereza yao, toka kwenye magereza yao, toka kwenye magereza yao, toka kwenye magereza yao. Leo nakata magereza, nakata. Jackie unakuja, unakuja Jackie, unakuja Jackie, unakuja Jackie, unakuja Jackie. Toka uliko, toka uliko, toka uliko, toka uliko, toka uliko, toka uliko. Toa t-shirt hiyo kwenye mikono. Toka uliko, toka uliko, njoo. Toka uliko, njoo, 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 njoo. Toka uliko, njoo. Toka uliko, njoo. Na kuita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwenye mashimo yao, toka kwenye magereza yao, toka kwenye mashimo yao. Jackie njoo, njoo, njoo Jackie. Toka, njoo, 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 njoo. Jackie umerudi. Jackie inuka sasa. Umerudi kwenye asili yako. Inuka mwanangu. Inuka. Huyu ndiye Jackie. Huyu ndiye Jackie. Kutoka mahali alikokuwa amefichwa.
Mtakatifu makofi. Hatosafirishwa tena. Na kata minyororo yoyote iliyokuwa inafunga maisha yake. Na kubatiza Jackie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, mwanao karudi. Kila kilichokuwa kinatesa maisha yake kitainuka tena. Hakuna madhabahu iliyo juu ya madhabahu ya Baba. Madhabahu zote zitafanya kazi, lakini ikiinuliwa madhabahu ya Baba zote zinarudi chini. Na leo Jehova amekata rufaa kwa ajili ya kizazi chake. Nani watoto njoo. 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 Njoo nani? Unaiona familia hii? Mtu yuko Shumo hapo, mtu yuko Nyongo hapo, imelala. Watu wanatoka Shinyanga kuja kuhudhuria ibada. Wamesikia kwamba Mungu yuko hapa. Na Mungu wangu asipoonekana wataniuliza maswali. Lakini Mungu wangu yuko hapa. Anajibu maswali. Anajibu maswali. Shikaneni mikono watoto wangu. Tunakata cheni zote. Na wewe shika hiyo. Shika dogo. Baba, katika jina la Yesu. Hao watoto wameteseka miaka mingi, lakini Baba umenipa mamlaka na wagusa kuanzia sasa, kila mateso yaondoke, uharibifu wa kila namna usitende kazi katika maisha yao, wakaone kustawi, wakaone kustawi, wakaone kustawi, wakaone kustawi, wakaone kustawi katika jina la Yesu. Baba mwema, nakushukuru kwa ajili ya kizazi hiki. Umetuweka kuwa walinzi, nami nalinda watoto wakiwa wamelala, wakiwa shuleni, popote watakapokuwa, mkono wako usiwapungukie. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia makofi Yesu. Mateso yale yale waliokuwa wanamtesa mtoto huyo ndio mateso yaliyokuwa yanamtesa baba. Mama, Mungu anakufungua leo. Lile tumbo ambalo umekuwa ukiumwa alikuwa tumbo la kawaida. Majira ya usiku wakati umelala huwa unalishwa vitu usiku, na anayekulisha ni mtoto wako mwenyewe, kwa sababu anakuwa kwenye yale mawindo, wanamchukua, anaemea kwa njia ya kimazingara, akirudi anakulisha. Ndio tumbo ambalo umekuwa ukilisikia. Sasa kuna vitu vitatoka hapo. Havitatoka kama nyama, vitatoka kama kwa njia ya hewa. Utaona vinatoka kama mvuke, na wakati vinatoka, historia ya tumbo itakuwa imeishia hapo. Njoo. Roho rudi pale. Inua mikono yako juu hapo. Kuna kitu kinatokea. Tazame mimi hapa. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Utasikia kana kwamba kuna mtu anakubeba. Na wakati unasikia kama unabebwa, kuna vifungo vitatoka ndani yako. Baba, namna ile ile walivyomkalia vikao. Jina lake anaitwa nani? Nimesahau mpaka mkeo.
Cha Usiku Maganga. Naitwa Cha Usiku Maganga.
Na jina sio lina ushirikiano sana. Cha Usiku Maganga. Mimi nitaita Maganga, Cha Usiku hapana. Baba, namuita Maganga popote pale alipo. Baba, Baba, popote alipo, chochote kilichowekwa ndani yake ambacho kinatesa maisha yake, kwa mamlaka ulionipa leo, nagusa mwili wake leo. Ile neema ulionipa Yesu ikakata kila minyororo, na kila alicholishwa kikamwachia leo, na kila alicholishwa kikamwachia leo, kikamwachia leo, kikamwachia leo. Zile kamba alizofungwa kwenye miguu yake na kwenye tumbo, leo zile kamba zinakatika, katika kamba, katika minyororo, katika kamba, Kila ulichowekewa ndani ya mwili kwa mamlaka niliyopewa kinakuachia leo. Mtakatifu wa Israeli akutendee, afanye maajabu kwa ajili yako, na kila mateso yasinuke tena, na ile neema iwe juu ya maisha yako. Nenda ukafanikiwe. Shikaneni mikono kama familia. Nawe baba, shika mkono watoto wako. Njoo, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Shika mikono. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hizi. Nakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Ahadi zako ni amina na ni kweli. Na ubariki watu hawa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nenda mkafanikiwe. Keti kwenye viti vyenu. Pigia Bwana Yesu makofi mema na vigelegele. Pigia. Kama unayo amani, punga mkono wako hewani tu. Punga.